Samani kidogo mrembo. We kitaeki mgeni, sijawahi kukuona mtaa huu.
Ni kweli mimi mgeni, nimetokea Morogoro, ndio kwanza na wiki 2 katika mtaa huu.
Okay, vizuri sana. Unaonaje tungefahamiana?
Ya, inawezekana.
Okay, mi kwa jina naitwa PDG mtoto mdogo, pesa makaratasi, asara roho. Sijui wewe mwenzangu naitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Kinoge aka Kinogeshe.
Kinogeshe ni jina zuri sana. Mi jina langu la utani wananiita Baba Jeni Bye Bye.
Sasa samahani kidogo kakaangu. Kwa nini unaitwa Baba Jeni? Ina maana una mke na mtoto?
Mrembo wangu, mimi sina mke wala mtoto, ila wananiita Baba Jeni Bye Bye kwa sababu nilipiga pesa ya nguvu, nilipiga bingo, nikafanya pati ya kuuaga umaskini. Ndipo hapo pesa niliyokuwa nayo na utajiri niliokuwa nao, wananchi wote wakaanza kupiga mayowe na kusema Baba Jeni bye bye, Baba Jeni bye bye. Sasa mrembo wangu, pesa ninayo, tukatafute sehemu tukatumie.
Sawa, hiyo haina shida kakaangu. Lakini unaonaje tukaenda nyumbani kwangu, maana kuna ndugu yangu kanipigia simu, anaishi maeneo haya haya. Sasa inabidi kwanza niende nyumbani nikaone naye. Sasa ukitaka tuende hiyo sehemu unayotaka kwenda, naweza nikapishana naye. Inabidi niende nyumbani. Kama upo tayari, twende tukaongelee nyumbani kwangu.
Mimi naweza kukubali kwenda nyumbani kwako, lakini kuna usalama?
Usalama upo, wewe wala usijali, mimi naishi single girl. Tunaweza tukaenda.
Okay, sawa, kwa sababu nimetokea kukupenda na pia na kuamini.
Umesema jina lako nani vile?
Majina yangu yako mengi, tuokoe muda, niite Baba Jeni.
Sawa Baba Jeni. Karibu hapa nyumbani baba.
Asante sana Kinoge, mbona unanikaribishia nje?
Nimekukaribisha nje kwa sababu ndugu yangu hapa anaweza akapita tukapishana. Ndio maana nimekukaribisha nje.
Sawa Kinoge, aka Kinogeshe, hakuna neno.
Samahani. Halo. Ushafika hapo kwenye mabodaboda? Basi sawa, nisubiri sasa hivi nakuja. Sasa nisubiri kidogo, ndugu yangu ashafika hapo juu kwenye mabodaboda, naenda kumchukua nakuja.
Sawa Kinogeshe, hamna neno. Mambo vipi warembo?
Poa.
Ah, mpendeza.
Asante na uzuri unashangaa.
Mi kwa jina anaitwa PDG mtoto mdogo, pesa makaratasi ya Sara Roho. Dada naitwa nani?
Mimi naitwa Agi.
Ah, Agi. Mtoto nywele. Mtanitoa kiroho changu. Sasa warembo, mimi nataka namba zenu nyote za simu kwa sababu mimi nimewapenda nyote.
Mbona unataka namba za sisi wote? Mimi nitakupatia.
Au mwenzetu Recho ushampenda?
Sio kweli.
Kwani Recho kunipenda kuna ubaya?
He, Baba Jeni.
Mdogo wangu, ina maana unamjua huyo?
Ndiyo namjua.
Huyu ndio shemeji yako nakwambia.
Makubwa.
Huyu ndio shemeji yako, mtu mwenye pesa zake PDG hapa mjini.
Kwa pesa gani ulizonazo wewe? Eti PDG, PDG. PDG kweli wewe nyumbani unaondoka unachemi shilingi 2000 eti nunua dagaa Mama Jeni. Bali na bajeti, mimi sina hela leo. Kweli wewe mwanaume? Afu unajiita PDG PDG. Una PDG gani hapo ulipo wewe? Ndugu yangu, huyu ni shemeji yako mume wangu Baba Jeni, lozaa naye mtoto mmoja.
Mdogo wangu, hebu subiri kwanza. Hana pesa wakati kanionyesha ana bunda la pesa kwenye pochi.
Ha, Baba Jeni, na maana hujaacha tu mtoto wako kutembea na makaratasi kwenye pochi kweli? Umeondoka nyumbani umeniletea shilingi 2000 nimenunua matembele. Haya hapa matembele. Hivi kweli mwanaume? Wewe kuniletea 2000 nunua matembele, nunua dagaa. Mimi naenda kununua matembele kuna jifanya beshe. Wewe una pochi la hela wewe? Hili ndio pochi la hela hizi. Hizi ndio hela hizi. Hizi hela hizi. Hela hizi. Hizi hela hizi. Wewe mwanaume wewe. Hela makaratasi haya. Haya wewe unasema na pochi la hela, hela hizi. Mimi nimeshachoka na umara yako, naondoka nimechoka.
Mama Jeni, subiri basi tumalize.
Kinoge, utanipatia namba za wapangaji wenzako. Mama Jeni.
Wangu.
Yes, mami.
Nimekuita hapa nyumbani kwangu kwa sababu nina shida na nimeona wewe ni mtu wangu wa karibu, utaweza kunisaidia.
Bila shaka mimi ndo rafiki yako wa karibu na mimi ndo nimekuleta katika nyumba hii. Nieleze una tatizo gani nitakusaidia.
Kama unavyojua, toka nimehamia humu ndani ni miezi 2 sasa, lakini nanyanyasika, sina raha, naishi kwa shida.
Kuna tatizo gani? Kwa kuwa mimi ndo nimekuleta katika nyumba hii, ni lazima siwezi kulifumbia macho hilo tatizo linalokupata. Kuna tatizo gani?
Tatizo ni mpangaji mwenzangu anaitwa Baba Jeni. Sio siri, Baba Jeni amekuwa ni tatizo kwangu. Nikienda bafuni anajifanya hajaona nguo, nikienda chooni anakuja ananichungulia. Kwa kweli nimechoka.
Aise, hilo ni tatizo. Hakika hilo ni tatizo ambalo ni kubwa. Huyu Baba Jeni kashakuwa tatizo na hakuna mwanamke yeyote hajamtongoza mtaani kwetu. Kamtongoza kila mmoja na hili swala sitolifumbia macho. Cha msingi ninaona ni heri tumuite serikali za mitaa. Ikiwezekana kabisa apelekwe hadi mahakamani.
Hapana Batispe mtu wangu, tusimpeleke mahakamani. Mimi nina mpango kabambe ambao tukimfanyia atajirekebisha.
Kama umeamua hivyo basi sawa Sister Mary. Basi nielezee ni mpango gani uliokuwepo nao.
Usijali, nitakwambia. Wewe ni ahidi kushirikiana na mimi, kila kitu kitakwisha.
Kwangu mimi Sister Mary sina tatizo na niko tayari kukubaliana na kila unachoniambia. Kwa hiyo kwa mpango wote ukauleta, nipo tayari Sister Mary.
Mara yenye nguvu ya asili. Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, wasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya msimamizi wa nyota zetu. Muhaya mwanga wa filamu za nyumbani.
Mai. Mai.
Unasemaje Baba Jeni?
Kwani Mama Jeni yupo huko?
Mama Jeni? Kwani unamwogopa Mama Jeni? Leo hii unamwogopa Mama Jeni? Ungekuwa unamwogopa ungemfanyia vituko vyote unavyomfanyia?
Sio kwamba namfanyia vituko Mama Jeni, ila ni aka moyo kangu kametokea kupenda sana. Yaani Mai, nimekufa nimeoza juu yako.
Una lolote, umpende nani wewe? Kazi tu malaya, una mke wako na una watoto, umpende nani?
Mai, sina kupenda wewe. Afu sikia Mai, nikwambie. Sio eti mpaka nikulie muda wako, twende gesti. Hapa hapa tu nyumbani.
Ona mwanaume wewe ulivyokosa aibu, eti hapa hapa nyumbani. Haya, niambie, hapa hapa nyumbani tunaweza tukafanyaje?
Mai, kama nilivyokuambia tokea awali, tunajifanya kama tunacheza mchezo wa kibaba baba. Unabeba ndoo, unaenda chooni, mimi nakufuata, tunamalizana.
Eti bafuni. Mwanaume wewe ulivyokosa aibu. Haya, we niandalie tu fungu langu, alafu mimi sasa hivi natoka. Ukiona tu narudi nimebeba ndoo yangu naelekea bafuni. Wewe unifate, twende tukamalizane.
Sawa Mai, hakuna neno, umenifurahisha.
Sawa.
Imeisha hiyo. Mama Jeni. Mama Jeni. Fadhili eh. Mpe hela wibasa niletee mzigo wangu ule. Kwenye gari alilonunua juzi ile rahisi. Atanikuta pale pale alipokuwa ameniacha.
Wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, wasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya msimamizi wa nyota zetu. Muhaya mwanga wa filamu za nyumbani.
Kazi ni kwako baba, fuata nyuki yule asali.
Ah, niko tayari kuambulia manundu. Nakuja mama. Ah!
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, wasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu. Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, wasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya msimamizi wa Haya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya msimamizi wa nyota zetu. Muhaya mwanga wa filamu za nyumbani.
Umo naua mtu leo. Umo leo naua mtu. Ah! Kanitangaze, ukishindwa kanisambaze.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi.
Mama Jeni! Mama Jeni! Mama Jeni! Njoo shoga yangu.
Tulia.
Leo.
Kama tulia.
Ondoke.
Tulia.
Uniache.
Tulia.
Uniache.
Tunajikuta yeye mshababi.
Ah, ondoka bwana, ninao
Tulia.
Wewe.
Njoo, njoo uone mume wako huko kashanasa. Fanya huko kashanasa leo. Huko mume wako. Kanasa leo mume wako.
Kanasa tulia. Tulia.
Wewe, uniache.
Kwambia tulia hivyo hivyo.
Uniache.
Wewe unajitia shababi.
Uniache.
Naenda kukularua na Wanyamwezi.
Baba Jeni, Baba Jeni msija wangiwe.
Nimekwambia tulia hivyo hivyo.
Mimi nakusaidia nini? Kumbe hata nilikuwa naombewa na mai ni ya kweli.
Hapana Mama Jeni, niombee msamaha basi hata kuongea kiaya.
Yaani no mchoo kabisa.
Haya, huyu naenda kumfanyia maajabu.
Lakini kaka basi naomba nisaidie, mshushe huyo mume wangu, mshushe chini.
Huyu atulii huyu.
Leo wasagi leo.
Ukiendelea kumsumbua mtu wangu. Dogo.
Macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya msimamizi wa nyota zetu. Muhaya mwanga wa filamu za nyumbani. Unachora picha kwa maneno machache, kama mchongaji wa jiwe na kisu kikali, watu wanakutazama kwa heshima kuu, kwani wewe ni kioo cha ujasiri wetu. Kamera yako ni mkuki wa kweli. Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho ya Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili.
Njoo. Mambo vipi Vero?
Poa Baba Jeni, unasemaje?
Jamani Vero, si unajua maradhi nayoumwa. Nakupenda Vero.
Kwani Baba Jeni nikuulize kitu? Kwani hujui mimi mwanafunzi?
Kweli kabisa, we mwanafunzi. Samahani Vero, kwani wewe una miaka mingapi?
Na miaka 15, niko kidato cha pili.
Vizuri sana Vero, miaka yako 15, mimi na miaka 30. 30 toa 15 inabaki mingapi?
Baba Jeni unanifurahisha kweli. Si inabaki 15.
Unaona sasa? Una miaka 15 na mimi na miaka 15. Si unaona tunalingana?
Lakini Baba Jeni, si una mke na mtoto na tunaishi nyumba moja.
Najua kuwa tunaishi nyumba moja, lakini mambo yetu tutafanyia mbali, masafa marefu.
Kwa hiyo Baba Jeni, kwa kifupi unanitaka.
Hilo ni jibu Vero, pigia mstari. Mimi nataka kumiliki kifua chako. Vero, hicho kifua chako kama ni saa inasoma saa 6 jua juu ya utosi. Vero, najua we mjanja na unajua mambo haya, naomba unikubalie.
Basi usijali, mimi mwenyewe nitakutafuta nitakupigia simu.
Vero, najua wewe ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Namba yangu unayo? Alafu unasema utanipigia. Utanipigia simu utatoa wapi?
Namba yako ninayo. Sijui sasa nitakapokutafuta nitajua kama simu unayo au sina.
Vero, katoto kadogo kidato cha pili. Mambo makubwa. Kadogo, katoto kadogo, kana mambo makubwa. Mtoto huyu.
Mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya msimamizi.
Wewe miarusho unazingua, mimi nishafika hapa. Nipo hapa lodge. Wai basi.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya msimamizi wa nyota zetu. Muhaya mwanga wa
Unajua nini Vero, umenikosha kweli moyo wangu. Leo royo umo roji umo, atoki mtu leo, atoki mtu. Mtu.
Una lolote baba Jeni, hizo ni fujo tu za mende, usipindua kabati.
Siwezi kupindua kabati. Twende ndani humo royo leo ukaone. Nani huyo?
Oh my God.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya
Jeni shogangu, karine ya sasa, karine ya leo, mwanamke vikoba shoga yangu. Usinione mimi hivi napendeza, navaa kwa ajili ya vikoba shoga yangu.
Mama Vero shoga yangu, mimi sio kwamba vikoba sivipendi, hapana, lakini tatizo lipo kwa mume wangu Baba Jeni. Baba Jeni hataki kabisa kuhusu vikoba mimi.
Maisha ya sasa, ukimsikiliza mwanamume kila kitu, mtashinda hata kulipa kodi ya nyumba shoga yangu.
Kwa hiyo shoga yangu Mama Vero, unataka nishiriki kwenye vikoba bila kumshirikisha mume wangu?
Habari ndio hiyo shoga yangu.
Wewe unishushe.
Wewe tulia, tulia.
Naomba unishushe. Mudi Black. Wewe uniache.
Umeelewa eh?
Uniache. Uniache Mudi Black.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako.
Baba Jeni mume wangu, kulikoni unarushwa hivyo kama furushi la mahindi?
Hata mimi mwenyewe nashangaa Mama Jeni. Muulize Mudi Black. Ningekuwa siko makini, sina nguvu, angekuwa ameshanitoa meno yote ya mbele.
Eti we kaka, sijui unaitwa nani, sijui Mudi Black, mume wangu kafanya nini?
Mama Jeni, mume wako Baba Jeni anatembea na mwanafunzi.
Jamani, mume wangu Baba Jeni, utaacha lini tabia yako ya uhuni? Ona sasa aibu gani hii mume wangu? Unafikia mpaka hatua ya kutembea na wanafunzi?
Mi wala sitembei na wanafunzi, hata wewe unanijua Mama Jeni. Mi nilikuwa napita pale mtaa mrefu, ule mtaa wenye magesti magesti, ndio nikakutana na huyu binti Vero. Nikamwambia Vero, kwa kuwa tunakaa nyumba moja, njoo japo karibu hapo tupate kisoda. Ndiye akatokea Mudi Black akaanza kunishambulia.
Kwa hiyo Baba Jeni, mimi nakuongopea sio? Vero, hebu elezea ukweli wote.
Mama, huyu baba Jeni huyu mtu mzima ovyo. Kila siku ananitaka, kila siku ananitongoza, ananisumbua kila siku. Ndio maana leo nikasema nimalize utata. Nimuitie bwana wangu Mudi Black.
Vero, unaongea mbele ya mama yako kwamba una bwana. Kwa hiyo Mudi Black ni bwana wako? Hii dunia hii kidato cha pili.
Vero mwanangu, kwa kweli umeshindikana. Ni kwanza kidato cha pili tu mpaka wanaume wanakugombania.
Jamani, Mama Vero, mimi nadhani kila kitu hapa kimeshaeleweka. Niachieni mtu wangu, mimi niende nikamalizane naye.
Mama Jeni, nisaidie basi Mama Jeni. Mama Jeni, Mama Jeni nisaidie, Mama Jeni.
Sawa. Mimi huyu hapa. Yaani huyu hapa huyu. Yaani mimi naenda naye namalizana naye hivi.
Nishushe. Nishushe.
Halo! Halo ya baba Jeni, Mama Jeni
Mwanga wa filamu za nyumbani.
Kumekucha mama, mama njaa inauma.
Asubuhi kumekucha mama, njaa inauma. Hivi mwanaume, naomba nikuulize kwanza. Miaka 8 ya ndoa, tuna watoto watatu. Jeni na wenzake wawili. Hivi unajielewa kweli wewe? Maana na mwenzangu akili inaingia na kutoka.
Mama Jeni, naona unaanza kunitukana. Mimi nisiseme ukweli kwamba asubuhi kumekucha njaa inauma?
Ona sasa ulivyokosa aibu. Sasa kama njaa inakuuma, kati ya mimi na wewe nani anayepaswa kutoa kodi ya meza?
Si wewe? Mimi.
Mume wangu hauna akili. Kama wewe ndio unapaswa kutoa kodi ya meza, kwa nini unalalamika njaa inakuuma?
Mke wangu, mimi siwezi kuvumilia njaa. Jana tumelala kweupe, leo paka kalala jikoni. Yatanishinda. Maisha ni kusaidiana, nawe nisaidie. Ucheze hata vikoba vya upatu.
Upatu unaujua kweli wewe mume wangu? Upatu uwe na kazi, uwe na biashara. Hautakutazamika hapa mtaani. Wewe ni mwanaume, inuka katafute kazi, vibarua, fanya tuishi, tule.
Ah, Mama Jeni, nimekuelewa. Umeshaanza mdomo wako.
Utasema hivyo hivyo nina mdomo, lakini nikwambia ukweli mtupu. Tuna watoto wanahitaji kula, wanahitaji kusoma. Shauri yako Baba Jeni.
Leo naenda kutafuta kazi ya viwandani.
Hey, kazi ya viwandani mchezo. Viwandani shuba. Pambane.
Msimamizi wa nyota zetu, Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani. Unachora picha kwa maneno machache, kama mchongaji wa jiwe na kisu kikali, watu wanakutazama kwa heshima kuu, kwani wewe ni kioo cha ujasiri wetu. Kamera yako ni mkuki wa kweli, kila scene ni shairi lenye uzito. Kama mto unavyobeba maji safi, ndivyo kazi zako zinavyotiririka. Muhaya, msimamizi wa nyota zetu, Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani. Muhaya, tunasimama pamoja nawe.
Mambo vipi brother?
Fresh inakuwaje?
Namuuliza bosi Utamu yupo?
Bosi Utamu una shida naye gani? Wewe kama una shida uniambie hata mimi.
Mimi nimekuja kuomba kazi ya kumenya viazi.
Kazi ya kumenya viazi? Kazi ipo. Ndoo moja shilingi 1000, ndoo mbili buku mbili.
Ndoo moja shilingi 1000?
Eh.
Moja 1000, mbili 2000, tatu 3000. Basi mimi brother nitaweza kumenya ndoo tano.
Kazi kwako tu, viazi vimejaa gunia zima. Kama vipi zunguka nyuma kama hiyo.
Poa, asante.
Msimamizi wa nyota zetu, Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani. Unachora picha kwa maneno machache, kama mchongaji wa jiwe na kisu kikali, watu wanakutazama kwa heshima kuu, kwani wewe ni kioo cha ujasiri wetu. Kamera yako ni mkuki wa kweli, kila scene ni shairi lenye uzito. Kama mto unavyobeba maji safi, ndivyo kazi zako zinavyotiririka. Muhaya, msimamizi wa nyota zetu, Muhaya, mwanga wa filamu.
Dada. Dada. Ah, kashushwa na Mungu au masiara?
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi imara yenye nguvu ya asili. Muhaya, msimamizi wa nyota zetu, Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani. Unachora picha kwa maneno machache, kama mchongaji wa jiwe na kisu kikali, watu wanakutazama kwa heshima kuu, kwani wewe ni kioo cha ujasiri wetu. Kamera yako ni mkuki wa kweli, kila scene ni shairi lenye uzito. Kama mto unavyobeba maji safi, ndivyo kazi zako zinavyotiririka. Muhaya, msimamizi wa nyota zetu, Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani. Muhaya, tunasimama pamoja nawe, nyayo zako ni njia tunazofuata, kwa sauti zetu tunakuita tena. Muhaya, msimamizi wa ndoto zetu. Kwa sauti zetu Kuita tena Muhaya.
Jose Makucha, mambo vipi?
Da, mambo poa vipi baba Jeni?
Jose Makucha unapiga kazi, unajaza wateja wengi.
Ni kweli napiga kazi lakini usawa mama huo.
Sema nini mwanangu? Naomba tu nikusaidie kidogo kusugua miguu ya kucha ya hao warembo.
Utaweza kweli ndugu yangu hizi kazi za watu hizi?
Nitaweza, kwani kuna mtu alizaliwa najua?
Kama mnaweza basi chukua vifaa ujitume.
Asante sana.
Wewe Jose Makucha, kwa hiyo unataka Baba Jeni ajifunzie kwenye miguu yangu, sio?
Ah, huyo ajifunzi, huyo anajua. Niko naye kijiweni. Mbona anajua tu vizuri na anakutengeneza tu fresh kama mimi mwenyewe.
Kiukweli wewe umesema anaweza huyu. Sawa, atanitengeneza hizo kucha. Akiniharibu silipi hata 100.
Hapana, anajua. Atakutengeneza vizuri tu kama anavyotengeneza mimi.
Sawa.
Tulia dada. Taupiga mwingi hapa mpaka wewe mwenyewe utashangaa.
Wewe jishaue tu.
Tena nipe umbu wa kulia.
Ya asili Muhaya msimamizi wa nyota zetu Muhaya mwanga wa filamu za nyumbani. Unachora picha kwa maneno machache kama mchongaji.
Wewe Baba Jeni vipi?
Tulia, hiyo ndio kazi yangu hiyo. Ndio kazi inafanyika hivyo.
Wewe Baba Jeni, eti jamani, wewe Jose Makucha. Unajua Baba Jeni ananitekenya hapa.
Hamna, wewe ndo anakutengeneza hivyo. Hapo nakutengeneza vizuri na kutoa kama mzungu vile.
Tulia basi wewe.
Wewe Baba Jeni nini? Ah, mbona
Baba Jeni unafanya nini hapa?
Si ndio unavyoona Mama Jeni hapa nasugua kucha?
Kwa Baba Jeni hapa ndo viwandani na hapa ndo kwenye vibarua, si ndio?
Hapa sio viwandani Mama Jeni, nimekuja hapa kwa Jose, nimepewa kazi ya kusugua kucha, nikaanza kusugua kucha huyu dada miguu ndio kanidondokea.
Kwa Baba Jeni hiyo ndo furaha yako, si ndio? Kushikashika wanawake miguu, mapaja. Uma wako utaacha mpaka lini? Kumbuka tuna watoto.
Usiseme hivyo Mama Jeni, njoo nisaidie kumtoa. Kanidondokea ni kama mbuzi kafia kwa muuza supu.
Baba Jeni, Baba Jeni, huo mara wako utaacha lini? Nakwambia leo utaenda kuniambia nyumbani. Utaenda kunieleza. Inuka, inuka, tena kuniambia nyumbani, inuka.
Mama Jeni, uniache, uniache.
Inuka nakwambia inuka.
Uniache mimi nikae hapa.
Inuka.
Wewe Mama Jeni, niache.
Wewe tunaondoka, umezidi malaya, tunaondoka kuniambia nyumbani.
Niache basi. Uniache Mama Jeni, uniache nirudi mimi.
Twende kwa kuniambia nyumbani, twende.
Uniache nirudi kwa Baba Jose mimi.
Umezidi.
Hey! Halo! Halo ya Baba Jeni. Mama Jeni bye.
Muhaya yako yanaona mbali sana, unasimama
Fanye kazi tusonge mbele, ile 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 wanawake.
zili Muhaya msimamizi wa nyota zetu
Fanye kazi tusonge mbele, ile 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 wanawake, ile ile.
nyumbani.
Mama Jeni mke wangu, nimefika mme wako. Fanya basi ule mpango.
Mpango upi huo unaozungumzia Baba Jeni?
Si ule mpango tulioongea tokea juzi wa kunikopesha 50,000.
Mume wangu, nilijua utakuja saa 8 au saa 9. Angalau leo nimegonga gonga kidogo biashara. Sasa unakuja asubuhi yote hii, mapema yote hii.
Mke wangu, nafasi imebaki mbili tu na tunazipigania. Inatakiwa nitoe shilingi 50,000 kwa dalali ili nipate hiyo ajira. Sasa mke wangu, tusubiri mpaka saa 9. Hiyo nafasi sisi tutaipoteza.
Baba Jeni, una uhakika? Sio tunapoteza 50,000 hivi hivi kwa kutoa rushwa.
Mama Jeni, na uhakika namuamini yule dalali. Alafu Mama Jeni, mkopo wenyewe 50,000 unalipa kwa masimango. Utafikiri nakopa benki milioni 10, mara hati ya kiwanja, mara leseni ya gari.
Baba, tena kaa kwa kutulia. 50,000 unaona ndogo? Wewe unayo? Nakuuliza wewe unayo? Sasa sikupi.
Mama Jeni, usifike huko, nakuomba, tumetoka mbali.
Sasa Baba Jeni, nakupa hela yangu. Nakupa hela yangu. Umeona kazi ilivyokuwa ngumu, mimi naungua na moto ili kusudi watoto wangu wale niwasome. Una mwaka ngapi sasa hivi mwanaume huna kazi? Nakwambia hii hela nakupa hii ikazae. Nakwambia ikazae hii hela, nakwambia ikazae hii hela hii. Shika huko.
Itazaa Mama Jeni, nitapata ajira na mipango yote hapa itakwisha.
Nakwambia ikazae hiyo hela na ikazae. Nakwambia tena.
Kumbe sina sindiria. Na kipara.
Wewe lete mkandao kana nanili huo kama bembe la watoto kliniki.
Mama Jeni, Imeisha hiyo. Ngoja nikamuone dalali.
Isipozaa hiyo hela nakwambia, isipozaa na ukapata ajira nakwambia. Usipopata ajira ndani ya kukaliki nakwambia.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya msimamizi wa nyota zetu. Muhaya mwanga wa filamu za nyumbani. Unachora picha kwa maneno machache, kama mchongaji wa jiwe na kisu kikali, watu wanakutazama kwa heshima kuu, kwani wewe ni kioo cha ujasiri wetu. Kamera yako ni mkuki wa kweli, kila siku.
Unajua nini Fetidanga? Muda mrefu niko hapa chocho na kusubiria wewe.
Leo baba Jeni acha uongo. Je, nisingepita?
Usingepita ingekuwa hadisi ya mtafutaye, kwa sababu mtafutaye achoki. Akichoka ujue kashapata.
Baba Jeni nawe, haya umeshanipata unasemaje?
Fetidanga, kila siku ulikuwa unasema dau lako ni shilingi 50,000. 50,000 nimeshajichanga, nimeshaipata. Twende Simororodi.
Hizo 50,000 unazo kweli?
Fetidanga, nayo unauliza makofi polisi. Twende wewe Simororodi ukaone mambo.
Haya, hakuna neno. Nipe pesa yangu tukamalizane.
Ah, Fetidanga, hela nitolee hapa vichochoroni. Mwishoni kabla na majambazi. Ah, Fetidanga, acha hizo bwana.
Baba Jeni, hapa hapendwi mtu. Mimi siangalii sura. Pesa mbele kama tai.
Hamna neno Fetidanga.
Kwa kuwa ushanipa pesa yangu, tuenze tukamalizane.
Twende zetu Fetidanga, leo pwili leo. Utanitoka leo.
Mwanga wa filamu za nyumbani. Unachora picha kwa maneno machache, kama mchongaji wa jiwe na kisu kikali, watu wanakutazama kwa heshima kuu, kwani wewe ni kioo cha ujasiri wetu. Kamera yako ni mkuki wa kweli, kila simu ni shairi lenye uzito, kama mto unavyobeba maji safi.
Mwenzangu mama ndio kukuombea.
Mwanangu je, si ukataza mambo mtoto mdogo, utakuja kusutwa bado mdogo mwanangu.
Sasa kwani mama kosa yangu nini? Mimi nakuombea uongo, mimi nakuombea ukweli.
Haya mwanangu je, niambie na kusikiliza.
Hivi mama, kwanza nikuulize, ile pesa ulimpa baba?
Wewe mwanangu, ila jana unazungumzia hapo?
Si ile 50,000 nilikusikia juzi mtokomkopeshe.
Ndiyo nimempa leo. Kwani kuna nini?
Basi mwenzako nimemkuta pale baba kasimama na Fetidanga wanaongea kwamba baba anataka mgee Fetidanga 50,000 waende nyumba ya wageni.
Fetidanga huyu huyu?
Ndiyo.
Fetidanga huyu mwanamke hatari, jasusi. Watu hapa mtaani wanamuogopa. Babako huyo anataka kwenda kumvaa huyo Fetidanga.
Ndiyo nimemkuta kasimama naye.
Twende mwanangu jeni ulipeka huko ulipowaona. Mazuena, naomba niongezee kesho yangu mara moja, nakuja dakika 10 nyingi. Sasa hivi narudi. Sasa hivi narudi mama yangu na
Mwanga wa filamu za nyumbani. Unachora picha kwa maneno machache, kama mchongaji wa jiwe na kisu kikali, watu wanakutazama kwa heshima kuu, kwani wewe ni kioo cha ujasiri wetu. Kamera yako ni mkuki wa kweli, kila simu ni shairi lenye uzito, kama mto unavyobeba maji safi, ndivyo kazi zako zinavyotiririka. Muhaya.
Humu Simororodi humu naona singo zimeisha. Sasa naomba kitu hiki kimoja, unikope shilingi 5,000.
Kwa 5,000 kwenye ile 50,000 unanipa? Hivyo unakuwa una akili timamu kweli?
Mimi na akili sawa sawa. Wewe ni azime tu 5,000 tuingie humo ndani tukaenjoy.
Jipange. Ni kuniingiza singo wewe. Mimi sio singo. Sijui unanielewa, hebu niangalie juu mpaka chini. Kama ueleweki una pesa mimi niondoke zangu.
Usiondoke. Wewe nikopeshe tu 5,000, nikiwa humu ndani napiga piga simu zangu, wanatumia hela, nitakuongezea tena itakuwa 10,000.
Wewe ulisema huna simu.
Usinipange Baba Jeni. Haya Baba Jeni, hapo unafanya nini?
Mimi si dalali, nimekuja kumuonesha huyu mdada vyumba hapa Simororodi, vyumba vipo.
Kwa hiyo huyu ndo dalali aliyekula hela yangu, anayekutafutia ajira, si ndio?
Hapana Mama Jeni, huyu si dalali, ni Fetidanga.
Kwa hiyo Fetidanga ndo uliyemuhonga hela yangu. Nataka mkaimalizie Simororodi, si ndio? Haya, nipe hela yangu. Nipe hela yangu. Baba Jeni, nipe hela yangu.
Mama Jeni, shuka. Usiwape watu faida. Usinizalishe mbele za watu.
Naona wachezea akili yangu, nipe hela yangu. Nipe.
Mama Jeni, hela nimempa Fetidanga huku, ndiye anayo.
Haya, Danga nitaomba hela yangu.
Dada vipi? Mimi hajanipa hela.
Sikiza wewe mwanamke. Mimi napambana usiku na mchana ili kusudi watoto wangu wale na wasome, afu wewe unakuwa kirahisi. Nipe hela yangu nakwambia.
Maisha magumu, pambana na hali yako. Mimi hajanipa hela.
Naona wewe unijui mimi vizuri.
Mimi hajanipa hela.
Nipe.
Hebu nipishe nikupatie hela yako usije ukaniumiza mimi.
Nipe. Tena nakwambia leo umekuta madudu ya Kisukuma hajaamka. Ningekusaula kila kitu ungeondoka mtupu kwenu. Nyo. Baba Jeni, nimeshachukua 50,000 yangu. Kama wewe ni mwanaume, uchukue mara wako mwende ndani mkamalizane.
Baba Jeni, mke wako ashaturuhusu mwenyewe, tuna ndani tukamalizane.
Fetidanga, mimi sina hela, nikupe wewe 50,000. Loji huku nilipe 15,000. Mimi sina hela, si unaona amezichukua Mama Jeni zote.
Sasa una pesa unafanya nini hapa mwanaume mzima mjini?
Baba Jeni mume wangu, huna pesa na sasa hivi maisha ni magumu. Mimi ndo mwanamke peke yake ninayeweza kuvumilia. Haya, twende kwa nyumbani. Twende. Tuondoke.
Wewe Feti. Niache. Niache.
Haya, nakwambia twende.
Wewe uniache. Uniache. Wewe Fetidanga njoo. Uniache.
Sana unasimama kama mti wa
Waka huku unakwisha na dunia ni ya dawa, ukiendekeza njaa uendelee maisha, Mungu kakuosha.
Mama Jeni, kumekucha hivyo ndo naelekea zangu mimi kibaruani.
Mume wangu, kumekucha sawa, unaelekea kibaruani sawa. Lakini tunajua tumepiga kimya tangia asubuhi. Ndio maana naandaa tembele sasa hivi ili watoto kutoka shule wapate chakula. Vipi hela ya unga?
Asubuhi yote hii mimi hela ya unga nitapata wapi?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Hiyo hela ya unga haina shida, tajiongeza mwenyewe. Ili watoto wangu kutoka shule wakirudi wakute chakula.
Wewe ni mwanamke niliyekupenda Mama Jeni, mke wangu. Tuna miaka 8 ndani ya ndoa. Tuna watoto wawili. Wewe ndio mwanamke kweli kidume wewe.
Baba Jeni, acha kunisifia ujinga. Pambana, maisha magumu mume wangu. Lakini kabla hujaondoka hapa kuna tatizo kidogo.
Tatizo gani tena Mama Jeni?
Baba Jeni mume wangu, pesa yangu 20,000 ya rejesho ya leo niliweka juu ya meza. Sasa sioni.
20,000 mweka juu ya meza? Labda watoto wako hao wameanza udokozi hao, wakina Jeni.
Baba Jeni, tukusingizia watoto wangu. Watoto wameondoka tangu asubuhi. Wametuacha ndani mimi na wewe.
Mama Jeni mke wangu, nyumba zingine za kupanga zina mazindiko. Labda itakuwa chuma ulete.
Hakuna zindiko wala chuma ulete. Baba Jeni, sitaki utani, nataka pesa yangu.
Mama Jeni, mimi sijachukua pesa yako. Kama unabisha ni search hapa hapa kabla sijaondoka.
Sitaki utani kwenye pesa.
Search, search, search. Na huku nyuma, mfuko wa nyuma huku. Search. Mimi sijachukua pesa yako. Umelizika Mama Jeni? Umelizika? Hata kama hujanijibu, asubuhi njema.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya, msimamizi wa nyota.
Fanya mjanja kunipiga search. Eti ana search kwenye mifuko yote. Mimi nimesoma Cuba. Atalijua jiji leo. Leo atalijua jiji leo. Leo Mama Jeni atakoma leo. Sijui ile ya marejesho ataitoa wapi, atajua mwenyewe. 20,000 yangu hii. Mimi ndio ofisi kidume. Pesa makaratasi, hasara roho.
Muhaya.
Mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili.
Jeni, ehe, haya unasemaje?
Tusalimiane kwanza mama wanne, mambo vipi kwanza?
Poa mzima.
Mi mzima, ila huwezi kuamini. Kiroho changu unatembea nacho wewe mwenyewe.
Kiroho chako Baba Jeni natembea nacho mimi? Unamaanisha nini?
Tusiyafanye mambo yakawa marefu. Mi kila siku nikipita hapa kiroho changu kinakupenda, lakini hela nilikuwa sina.
Kwa hiyo leo pesa unazo, ndio maana umenitongoza.
Ah, mama wanne, tena unauliza hela nayo 20,000.
Unacheza kweli wewe Baba Jeni? Sasa hiyo 20,000 hiyo inatosha nini? Loji utalipia shilingi ngapi na mimi mwenyewe utanipa shilingi ngapi? Alafu hapo hatujala, hatujani. Mimi mwenyewe mnywaji. Nyama choma utalipia shilingi ngapi?
Mama wanne, usiyafanye mambo yakawa makubwa. Tena uko loji pa nini? Wakati 20,000 unaweza ukachukua wewe yote hiyo, tukamalizia hapa nyumbani kwako.
Baba Jeni, nikwambie ukweli tu, 20,000 ni ndogo sana kwangu. Ila sema nina shida zangu. Ngoja nikaandae mazuri. Lakini hainitoshi.
Mama wanne, 20,000 nimemtoa macho. Leo naua mtu leo leo. Leo naua mtu. Mtu leo.
Kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili.
Ache. Mimi nimeshakupa hela yako.
Leo kitaeleweka leo. Utanipa hela yangu leo.
Hamna, mimi sina hela, nimeshakupa.
Twende leo, utanipa hela yangu leo.
Uniache mimi. Uniache mimi, hela nimeshakupa, mimi sina hela.
Leo mpaka kieleweke.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya msimamizi wa nyota zetu. Muhaya
Wewe, uniache. Mama wangu unanizalilisha. Unanizalisha mbele ya mke wangu.
Ehe, Baba Jeni, kuna nini tena? Maanake wewe kila siku majanga majanga na wewe.
Mama Jeni, mimi nilikuwa pale nimekaa na washikaji zangu, nashangaa Afande Ruka anakuja ananikamata, ndiye ananifikisha hapa kwako. Mimi sijui nimefanya nini.
Koka kushika bila kosa lolote pa kuleta hadi hapa basi.
Mimi sijui, sijafanya kosa lolote Mama Jeni.
Baba Jeni, ongea ukweli. Umweleze mke wako kweli.
Ukweli gani Afande Ruka? Mimi sijafanya kosa lolote.
Hey, Mama Jeni, nakusikitikia sana. Labda nikwambie ukweli, kwa vile wewe ni mwanamke mwenzangu.
Naomba niambie ukweli mama wanne.
Mume wako Baba Jeni tulikubaliana tuingie chumbani kwangu tukastarehe, alafu anilipa 20,000.
Kwa hiyo mama wanne, hiyo 20,000 mume wangu alikuwa nao na amekupa, si ndio?
Ndio alinipatia, alikuwa nayo.
Kwa hiyo Baba Jeni mume wangu unaiba 20,000, maisha yalikuwa magumu hivi, unaenda kumpa mwanamke kwa ajili ya starehe ya siku moja, wakati mimi mkao nipo hapa kila siku.
Mama Jeni, shuka, shuka. Usinizalishe mbele za watu. Nilipie 20,000 basi mambo yaishe.
Mume wangu Baba Jeni, kila siku shuka shuka shuka, mpaka lini? Mume wangu, lini utabadilika ukawa kama wanaume wenzako na ukakaa ukajitambua? Nimechoka mume wangu, nimechoka mimi, nimechoka. Haya mama wanne, hiyo 20,000 nyingine bei ya nini tena?
Tulipokuwa chumbani, bwana huyu akanogea akataka kuongeza, nikamuongeza. Hey! Halo, muongeze. Aliana nikimuongeza atanipa 20,000. Sasa hiyo ndio inaleta utata. Amekataa kuilipa, ndio maana tuko hapa.
Baba Jeni mume wangu, mimi sina pesa ya kukulipia. Mzigo unipiga asubuhi unatosha. 20,000 kopo nao ni mazima kwa Mama Fatuma, napeleka rejesho la watu.
Mama Jeni, kama huna hela kumlipia mume wako, tunampeleka kituo cha polisi. Na leo ni Ijumaa, nakwambia ukweli, hata utoka mpaka Jumatatu.
Mama Jeni, mke wangu, umesikia hiyo? Polisi sio kuzuri. Nikipelekwa hizo siku mbili hizo, nikija kurudi nitakuwa nimeshaharibikiwa. Mama Jeni, basi nilipie 20,000 hiyo.
Afande Luka, mpelekeni tu, mimi sina pesa ya kumlipia. Nitakuja kumtoa kwa dhamana Jumatatu.
Ah, twende twende.
Wewe Mama Jeni, nisaidie basi Mama Jeni, wananipeleka, nisaidie.
Pesa zenyewe mume wako hana, anataka mambo makubwa.
Niache, niache.
Anataka mambo makubwa, mtayaweza hayo.
Mama Jeni nisaidie.
Mtaishia hivyo hivyo.
Niache, wewe afande niache.
Twende.
Niache. Mama Jeni, polisi sio kuzuri, nitarudi nimeshaharibikiwa.
Sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi. Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana.
Kila kitu kitabakia, binadamu ni mchanga, tabaki milele ni milima. Ah! Wazazi wangu wamenitoka, Tumebaki na jumba la ulisi, tumeliuza, umaskini umenitoka. Tani watanikoma.
Baba Jeni mwenzangu, vipi sasa?
Mama Jeni, umevunja kabati, umependeza, umevaa skeni jinsi, unaenda wapi tena kunifuatafuata?
Si tulikubaliana tunaenda wote benki?
We benki unahusika kwenye ulisi, we umo?
Sihusiki, lakini mimi mkeo. Tuna watoto watatu, Jeni na wenzake wawili.
Mama Jeni, mimi sio mgeni na pesa. Hizo milioni 30, watu tuko wanne, tunagawana milioni 8 8. Kaa nyumbani tu hapa mke wangu, nitakukuta tu.
Pesa hizo usije ukaingia kwenye vishawishi ukaingiza katika matumizi mengine.
Ah, Mama Jeni, hizo mbona milioni 8 ni pesa ndogo tu. Mimi nimeshaenda Kongo, Rwanda, Burundi kuzitafuta pesa. Milioni 8? Mimi mbona tarudi nazo tu hapa, nimezitia kwenye soksi hapa mguuni. We niamini Mama Jeni.
Sawa Baba Jeni, nimekuelewa, lakini tulikubaliana twende wote benki. Sijajua nini kimekubadilisha.
Ah, Mama Jeni, kaa nyumbani tulia. Acha mimi niende benki, tutaonana baadaye.
Sawa Baba Jeni, nimekuelewa.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama.
Baba Jeni, Baba Jeni, pesa hizo.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya msimamizi wa nyota zetu. Muhaya mwanga wa filamu za nyumbani. Unachora picha kwa maneno machache, kama mchongaji wa jiwe na kisu kikali, watu wanakutazama kwa heshima kuu, kwani wewe ni
Za asubuhi shemeji.
Salama, karibu.
Asante bwana. Vipi jamani, umemkuta?
Bahati mbaya katoka, hayupo.
Kaenda benki?
Mume wangu alivyokuwa hana siri, hadi akakwambia kwa anaenda benki.
Shemeji, mimi si rafiki yake.
Ah, ndio hivyo.
Pita pa kijiweni kwetu pale. Si unajua shughuli zangu shemeji za udalali. Kaambia bwana ukipata kijieneo basi niambie na mimi nichukue. Kwa bahati nzuri bwana kimepatikana. Japokuwa kipo bondeni kile kibanda, lakini kwa nyinyi kinawafaa kabisa shemeji.
Ehe, ni jambo la kumshukuru Mungu. Haya, bei gani tunacho kibanda?
Shemeji hapo milioni 4 tu.
Basi.
Yaani milioni 4 tu.
Milioni 4 tu. Mbona rahisi? Na sisi tuna milioni 8. Kwa hiyo tunaweza kukanunua kabisa.
Sasa akirudi huyu jamaa mwambie anipigie kwa sababu namba yangu anayo. Usije tukachelewa tukapata mwana simu.
Sawa, ukifika tu hizo taarifa nitamfikishia.
Haya bwana. Najua nyinyi ndugu zangu bwana.
Haya, karibu. Haya, karibu.
Haya, haya shemeji.
Haya, poa.
Haya.
Milioni 4 tu. Bora tugomboke. Akija mume wangu utamfikishia hizi taarifa, maana nimechoka hizi nyumba za kupanga. Tena kama kutakuwa na vyumba vitatu, nimepata chumba cha watoto wangu.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya msimamizi wa nyota zetu. Muhaya mwanga wa filamu za nyumbani.
Nani huyo ananipigia simu? Wabongo bwana, wakijua umepata hela. Simu zinaitaita tu kila muda. Mama Jeni kumbe. Alo Mama Jeni, mke wangu Razizi, unasemaje?
Afadhali mpokea mume wangu. Maana hapa roho yangu ilikuwa inaenda mbio kweli yani. Maana nilikuwa naenda kwenye marejesho, nikaona roho yangu haijatulia, ikabidi nikupigie simu kwanza. Hebu niambie maendeleo vipi, imekuwaje?
Niamini mke wangu, pesa nimeshachukua benki.
Hongera sana mume wangu. Hongera sana sana kipenzi. Lakini nakusisitizia, hizo ni pesa. Kuwa makini mume wangu. Kuwa makini kabisa.
Mama Jeni, hapa mtu atanibia nini? Hapa mimi na kadi, pesa siko benki. Hata akiniibia kadi, ajui namba yangu ya siri.
Vizuri sana mume wangu. Tena sana. Tumepiga hatua mume wangu. Hiyo ni hatua kubwa sana.
Sasa mume wako naanza kutumia ATM kadi sasa.
Sasa mume wangu, samani sana sana mume wangu. Tena sana kipenzi. Lakini huku kuna banda linauzwa.
Kuna banda linauzwa?
Shingapi mke wangu?
Wala hata sio pesa nyingi mume wangu. Milioni 4 tu. Kaja yule rafiki yako dalali kaniambia kuna banda, lakini lipo kwenye maji kidogo.
Ah, Mama Jeni, milioni 4 tu. Tutanunua hata kama liko bondeni, tuondokane na nyumba za kupanga.
Tutagomboka na watoto. Pesa nyingine nabakia tufanyie mambo mengine.
Hizi milioni 8 tumeshakuomboka na watoto wetu wakina Jeni.
Basi sawa mume wangu. Mimi nakwenda kwenye marejesho, nitakukuta nyumbani. Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Haya mume wangu. Asante.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili.
Kwani huyo nani anaongea na simu barazani kwetu?
Kwani we nani?
Mimi nani? Mimi ndo Ashura Mashepu, mtaa mzima ananijua.
Ashura Machupa?
Mashepu baba.
Mbona sija kuona mtaani kwetu?
Hujawahi kuniona? We mgeni nini?
Hey, mama Ashura Mashepu, nimeona. Naomba japo tu nafasi kidogo nizungumze na wewe.
Sawa, haina shida.
Mama, hebu nishikie dokumenti zangu za ulisi. ATM card acha nibaki nayo. Asante. Milioni 8 hizo za ulisi zinaenda zake.
Halo. Halo ya Mama Jeni. Mama Jeni bye bye.
Muhaya
Mimi naitwa Baba Jeni, kijana mdogo, pesa nyingi, pesa makaratasi, hasara roho.
Oh, kumbe wewe una mke na watoto.
Mi na mke na watoto hao watatu, Jeni na wenzake. Ila huyo mwanamke wanilazimisha kumuoa wazazi wangu, mimi kwa simtaki.
Mimi sijali kuhusu huyo mkeo wala watoto wako. Hapa ndo umefika kwa Ashura Mashepu. Wewe niambie unataka nini?
Hapo imeisha Ashura Mashepu, mimi nakupenda. Na nimepiga pesa ya ulisi milioni 30.
Oh, milioni 30. Ya kwako peke yako au unagawana na ndugu zako?
Tuko hao wanne na tumeshagawana, hela iko benki. Niko na milioni 8 hivi kama na ushare hivi.
Unachekesha kweli. Sasa milioni 8 kwa Ashura Mashepu, sela kula bata wiki moja tu babangu.
We mama, we mama. We mama, si umesikia naongea kwenye simu, watu wamenisubiri, kuna banda linauzwa milioni 4. Unadharau milioni 8. Si unakaa kwenye banda tu hapo.
Sitaki dharau kabisa baba Jeni. Umenielewa sijui? Mimi sitaki mapenzi yao ya juu juu, sijui nini. Mimi nataka ukae kwangu tule bata.
Ashura Mashepu, mimi mwenyewe nataka tukale bata. Tunaanza wapi sasa?
Usijali, hapa ndo umefika kwa mtoto wa Kitanga baba. Tunaanzia hapa. Naomba ATM kadi yako.
ATM kadi?
Ndio, unashangaa nini? Si unataka mambo mazuri baba.
Sawa Ashura Mashepu. Acha nichome nyumba. Wakina Jeni watajua wenyewe. Sijui nimeweka mfuko wa mbele, sijui nimeweka mfuko wa nyuma. Hii hapa.
Sasa baba Jeni, usijali, nitakupa mambo hayo ambayo hujawahi kupewa. Nisubiri hapo hapo.
ATM kadi yangu hiyo inaenda. Lakini hajui neno langu la siri, namba yangu ya siri haijui. Ashura Mashepu. Ah, ataniua huyo.
Macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya, msimamizi wa nyota zetu.
Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Jamani, ukipendwa sana na kuogeshwa naogeshwa. Wewe Ashura Mashepu. Wewe Ashura Mashepu wewe. Yaani muda wote kanikalisha kwenye beseni humo. Sabuni. Wewe Ashura Mashepu. Wewe Ashura Mashepu.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali.
Wewe Vero, dada yako Ashura Mashepu yuko wapi? Mbona toki yuko ndani?
Dada ameniambia anachemsha maji ya iliki na mdalasini afu anakuja.
Wewe, maji ya iliki? Mtoto wa Kitanga huyo ataniua jamani. Atanitoa roho kwa kweli.
Lakini amenituma, anataka namba yako ya siri ya ATM card.
Password ya ATM card yangu mbona rahisi tu? Unahesabu 1 mpaka 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kamtajie hiyo.
Asante shemeji. Imeisha.
Kubwa, Macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi.
Do, Baba Jeni, umetoka kwenye beseni?
Muhaya msimamizi wa nyota zetu
Baba Jeni, unaogeshwa kama mtoto mdogo.
Sasa unashangaa nini Kabwe rafiki yangu? Hata uwe mtu mzima, uwe na miaka 60, kwa mamako unaonekana mtoto mdogo tu.
Baba Jeni mtu wangu, kwa hapa kwa Ashura Mashepu ndo kwa mamako.
Ni mama yangu tu. Si kama mwanamke mwingine.
Baba Jeni rafiki yangu, huyu Ashura Machupa ni jasusi na pesa za ulisi zitaisha hapa wewe.
Kabwe bwana, acha kunitisha. Eti Ashura Mashepu. Ashura Mashepu sio jasusi. Kama yeye jasusi basi mimi askari kanzu. Usitaki maneno yenu ya unafiki. Hizi taarifa sitaki zije zimfikie mama Jeni mke wangu. Acha kunionea donge. Mimi kwa sasa hivi ninaogeshwa kama hivyo unavyoniona kwenye beseni, ninalishwa na kijiko, ninanyoshwa maziwa, ninakatwa kucha. Unakiona kile kidude cha watoto kile cha wanatoto wakilia ng'aa, wananyoshwa maziwa. Na mimi sasa hivi nikilia nanyoshwa maziwa.
Ah, Baba Jeni, hawa wanakupanga tu ili pesa zako za ulisi ziishe. Alafu dalali mwenzangu alikuja kukupanga, ile banda ni milioni 4 tu. Nunua kabla pesa zijaisha hizo Baba Jeni. Utakuja kujuta wewe.
Madalali bwana, acheni njaa zenu. Eti nyumba inauzwa milioni 4. Hiyo ni nyumba banda? Hebu nitokee hapa.
Haya, si yetu macho tu. Usije ukasema tujakwambia.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya msimamizi wa nyota zetu. Muhaya mwanga wa filamu za nyumbani.
Shogangu, Mama Mwajuma. Yaani alikuta mwaka huu mazito.
Yapi tena shoga?
Si huyu Baba Jeni tangu alipopokea hiyo milioni 8 mpaka sasa inakata wiki sasa hajaonekana.
Makubwa.
Shemeji, karibu.
Shemeji. Ah, asante za saizi.
Salama. Safi kwema.
Kwema kabisa.
Mbona hai hai?
Shemeji mguu kwako.
Mguu wangu?
Yeah.
Haya karibu.
Yaani yule jamaa kumtafuta kote tutakomtafuta. Kumbe hayuko mbali, katekwa.
Jamaa yupi huyo?
Mimi namzungumza nani shemeji kama sio Baba Jeni?
Baba Jeni huyu?
Baba Jeni huyu mmeo.
Katekwa na nani jamani? Basi twende polisi.
Shemeji, sio la kwenda polisi ni swala, ina maana hiyo kuna mtu kamteka, sio jambazi hilo, sio nyamaume hilo, limemweka ndani. Ina maana mume wako kula, kulala, sio kulani, anafanyiwa ndani kila kitu.
Aha, nimepata jibu. Sasa shemeji, unapafahamu hapa alipofichwa?
Sasa shemeji, mimi mpaka nakuja hapa nisipajue? Napajua.
Shemeji, nipeleke. Mama Juma, malizia tembele na kuja shogangu sasa hivi.
Haya. Haya.
Dada, haya kwa heri.
Haya baba Mkuto.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya msimamizi wa nyota zetu. Muhaya mwanga wa filamu za nyumbani.
Ukaniona sio maana kwa uwezo wako na ukasahau uzuri wako ndio zaidi yako. Nimempata muungwana anayenijali mie, penzi lake maana twaheshimiana sie. Yaani Baba Jeni, hapa ndio umefika kwa Ashura Mashepu mtoto wa Kitanga.
Kweli hapa nimefika kwa Ashura Mashepu mtoto wa Kitanga. Nitagangania kama kupe.
Kama kupe, mimi naona hapa kwangu pata kushinda.
Pamenishinda? Kwa nini unasema hivyo Ashura Mashepu kwamba pamenishinda?
Yaani ATM kadi yako ninayo, hela zenyewe zimeisha. Lako limebaki kama sikrepa tu.
Sikiliza Ashura Mashepu, nimeshaongea na yule mnunuzi aliyenunua nyumba yetu ya ulisi. Ataniongezea milioni 10.
Hizo milioni 10 ya kuongezea za nini wakati ashanunua nyumbani kwa milioni 30?
Yule mnunuzi alitudhulumu. Hiyo nyumba yetu iko pazuri sana barabarani. Hiyo milioni 30 ndogo sana. Ila nimeshaongea naye, nimemletea zengwe ila akakubali kutuingizia milioni 10. Hiyo ATM card unaita scraper itageuka gari barabarani, itatembea na miguu minne.
Mimi hapo kwangu nakupa siku 3 tu. Hii nafasi ilikuwa ijazwe na watu wengine wenye hela zao.
Wewe bi mkubwa vipi? Kuleta kotokoto zako saizi hapa watu tumebarizi na wapenzi zetu.
Wewe kahaba, mimi sikuja hapa kuongea na wewe. Tena unitue kabisa, sawa?
Bi mkubwa, nikae kimya kwa hapo umekuja kusema na nani?
Nimemfuata huyo kunguru mweusi, mwanaume asiyekuwa na haya huyo.
Makubwa hayo. Baba Jeni unamjua huyo mwanamke?
Wewe Ashura Mashepu, huyo ni Mama Jeni. Noma huyo. Mama Jeni mke wangu, huyu Ashura Mashepu ndiye alikuwa anakusaidia majukumu siku mbili tatu hizi.
Majukumu gani ulikuwa unanisaidia wewe, changu doa mkubwa wewe? Bila pesa za ulisi ungemtaka Baba Jeni wewe, ungemtaka?
Mama Jeni mke wangu, mwanaume asiyekuwa na pesa anabaki nyumbani na mke wake na watoto. Lakini ukishakuwa na pesa kama mimi, lazima uwe na wanawake wengi. Kizuri kula na wanawake wenzio. Milioni 8 zimeisha Mama Jeni, lakini nimepata dili la milioni 10.
Baba Jeni, milioni 8 zote zimekwenda wapi? Wiki mbili tu.
Mama Jeni mke wangu, shuka, shuka, usiwape watu faida. Tutaenda kuongelea nyumbani.
Hapa sisi kushuka wala sikubali. Milioni 8 zote zimekwenda wapi? Haya, weka hapa. Hela zote zimekwenda wapi?
Mama Jeni mke wangu, yani hapa kwa kifupi nimebaki na kadi tu ya benki. Hata na hiyo kadi ya benki mimi siko nayo, anayo Ashura Mashepu. Nachokushauri mke wangu Mama Jeni, kwa kuwa milioni 10 iko njiani inakuja, hebu chukua hiyo kadi ya benki. Ashura Mashepu, mpe huyo Mama Jeni kadi ya benki, sisi tuendelee na starehe zetu.
Hebu leta nayo kadi yenyewe, leta. Nakwambia weka haba. Kama hizi pesa mtakuwa mmetumia zote zimeisha, nakwambia utanitambua mimi ni nani. Utanitambua kwa nini unaniita Mama Jeni hapa mtaani. Maana hii ni kesi, tena kesi ya jinai kabisa. Mtu anafungwa miaka 30 jela. Huu ni wizi bwana.
Mama Jeni mke wangu, hii sio kesi ya jinai wala wizi. Mimi nimempa pesa zangu kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Hebu Mama Jeni muangalie huyu Ashura Mashepu alivyokuwa mzuri. Hivi wewe huyu naendana naye huyu? Hebu simama kwanza kuone. Geuka, geuka kuone vizuri. Hebu mgeuzie bodi hii aione vizuri. Hebu angalia mwanamke mwenzake alivyokuwa mzuri. Unaendana naye huyu Mama Jeni?
Baba Jeni mume wangu, unadanganyika bure. Hakuna maajabu hapo. Hizo ni nyama kama nyama zingine kwenye sambusa mume wangu. Hebu tuondoke. Tuondoke bwana wewe. Tuondoke, nyanyuka bwana, nyanyuka.
Wewe Mama Jeni.
Nyanyuka.
Wewe.
Hebu nyanyuka tuondoke. Nyanyuka, nyanyuka.
Wewe uniache. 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 Niache Mama Jeni nirudi kwa Ashura Machepu. Nirudi kwa Ashura Machupa.
Tuondoke.
Niache nirudi kwa wewe Ashura Mashepu.
Tuondoke nakwambia.
Njoo nisaidie Ashura Machupa.
Mume wangu anakulia hela zako, hana jambo huyo. Tuondoke wewe mwanamke kama wanawake wengine bwana.
Wewe mama Ashura Machupa, njoo nisaidie basi, wananipeleka huku nyumbani.